Martha Karua amesema hatakivunja wala kukifuta chama chake, akisisitiza kuwa Kenya haitawahi kuwa taifa la mfumo wa chama kimoja, iwe serikalini au katika upinzani. Karua amesema atasalia kwenye kinyang'anyiro cha urais kupitia chama chake huku akiendelea kukipigia debe kote nchini.
Perish the thought that at any one given time we shall return to one party politics, whether in the opposition or in the opposite side. Hata hiyo serikali tunang'oa ni serikali ya mseto. Hata upande wa upinzani ni upinzani wa mseto. Hatutawahi kuwa na chama moja, maanake katiba yetu inasema Kenya lazima iwe demokrasia ya vyama vingi, a multi-party democracy. PLP iko hapa ikiomba kasi, na mimi nikiwa mgombeaji wa urais 2027, tunaomba nafasi turudishe Kenya kwa mipango ambayo kila Mkenya atakuwa sawa sawa chini ya sheria zetu.
We want to present Martha as a quality person, a person who will not be elected through emotions, but a person who we are going to choose. We have gone through waves of emotions.